Matendo sura ya 9.
Katika siku zile zile Saulo aliendelea na vitisho vikali vya kuwaua wanafunzi wa Bwana. Siku moja akamwendea kuhani mkubwa na kumuomba amwandikie barua za kumutambulisha katika nyumba za kuabudia za muji Damasiki. Katika barua hizo Saulo alipewa ruhusa kwamba akiona watu wanaofuata njia ya Bwana, ikiwa wanaume au wanawake, awafunge na kuwapeleka Yerusalema. Alipokuwa katika safari karibu kufika Damasiki, kwa rafla mwangaza toka mbinguni ukamuzunguka. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
"Saulo, Saulo, sababu gani unanitesa?"
Naye akauliza,
"Wewe ni nani, Bwana?"
Na Bwana akajibu,
"Mimi ni Yesu unayemutesa. Lakini simama, uingie katika muji, na mule watakuambia jambo unalopaswa kufanya."
Nao watu waliosafiri pamoja na Saulo wakasimama na kubaki kimya kwa ajili ya mshangao, kwa maana walisikia sauti lakini hawakuona mutu. Saulo akasimama wima, na ingawa macho yake yalikuwa wazi, hakuweza kuona kitu. Halafu wakamshika mkono na kumuongoza mpaka ndani ya muji Damasiki. Akabaki muda wa siku 3 pasipo kuona, naye hakukula wala kunywa kitu. Na kule Damasiki kulikuwa mwanafunzi mmoja wa Yesu jina lake Anania. Bwana akamutokea katika maono, akamwita akisema,
"Anania."
Naye akamwitikia akisema,
"Bwana, mimi niko hapa."
Bwana akamwambia,
"Kwenda katika barabara wanayoita yenye kunyoka, uingie ndani ya nyumba ya Yuda, na mule umutafute mutu wa muji wa Tarso anayeitwa Saulo. Utamukuta akiomba. Yeye ameona katika maono mutu mmoja anayeitwa Anania akiingia ndani ya nyumba na kuweka mikono juu yake kusudi apate kuona tena."
Anania akajibu,
"Bwana, nimekwisha kusikia watu wengi wakisema habari za mtu huyo, wakieleza mabaya aliyowatendea watu wako watakatifu wanaokuwa Yerusalema. Na hata huku yuko na mamlaka aliyopewa na wakubwa wa makuhani kusudi afunge wote wanaoomba kwa jina lako."
Lakini Bwana akamwambia,
"Kwenda tu, kwa maana nimemchagua mtu huyu kwa kunitumikia, kusudi atangaze jina langu kwa mataifa, kwa wafalme na kwa Waisraeli. Nami nitamuonyesha mateso ya namna gani atakayopaswa kupata kwa ajili yangu."
Basi Anania akaenda. Alipofika ndani ya nyumba ambamo Saulo alikuwa, akaweka mikono juu yake na kumwambia,
"Ndugu Saulo, Bwana Yesu aliyekutokea katika njia ulipokuwa ukikuja huku, amenituma kusudi upate kuona tena na kujazwa na Roho Mtakatifu."
Na pale pale vitu vilivyokuwa kama magamba vikaanguka toka ndani ya macho ya Saulo, naye akapata tena kuona. Halafu akasimama na kubatizwa. Kisha akakula chakula na kupata nguvu tena. Saulo alikaa siku chache pamoja na wanafunzi waliokuwa Damasiki, na bila kukawia akaanza kuhubiri katika nyumba za kuabudia, akitangaza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wote waliomsikia walishangaa wakisema,
"Si mutu huyu ndiye aliyewatesa vikali kule Yerusalema watu wanaoomba kwa jina la Yesu? Hakika amefika huku nako kusudi awafunge watu kama hao na kuwapeleka kwa wakubwa wa makuhani."
Lakini Saulo akazidi kuhubiri na uwezo, akawashinda Wayuda waliokaa Damasiki, akihakikisha wazi kwao kwamba Yesu ndiye Kristo. Na kulipokwisha kupita siku nyingi, Wayuda wakafanya shauri la kumuua Saulo. Lakini Saulo akavumbua shauri lile. Nao walichunga milango ya kuingilia ndani ya muji ule mchana na usiku kusudi wamuue. Lakini siku moja usiku wanafunzi wa Saulo wakamutwaa, wakamuweka ndani ya kitunga na kumutelemusha na kamba nje ya ukuta. Saulo alipofika Yerusalema, alijaribu kujiunga na wanafunzi wengine, lakini wote walimuogopa kwa sababu hawakusadiki kwamba amekwisha kugeuka mwanafunzi. Basi Barnaba akamutwaa na kumupeleka kwa mitume. Akawaelezea namna Saulo alivyomuona Bwana katika njia na jinsi Bwana alivyosema naye. Akawaelezea vile vile namna Saulo alihubiri kwa jina la Yesu pasipo woga katika Damasiki. Saulo akakaa pamoja nao, akaenda huku na huko katika muji Yerusalema, akihubiri kwa jina la Yesu pasipo woga. Vile vile alisemezana na kubishana na Wayuda waliosema Kigriki, lakini wao walitafuta njia ya kumuua. Wandugu walipopata habari ile, wakamupeleka mbali katika muji Kaisaria, na kutoka kule wakamutuma aende katika muji Tarso. Wakati ule kanisa lilikuwa na amani katika Yudea yote, Galilaya na Samaria. Vile vile lilizidi kupata nguvu na kuendelea kumwogopa Bwana. Nalo liliongezeka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Petro alipokuwa akipita fasi zote katika majimbo yale, siku moja akawatembelea wanafunzi walioishi katika muji wa Luda. Kule akamwona mutu mmoja mwenye ugonjwa wa kupooza aliyeitwa Ainea, aliyeshindwa kutoka ndani ya kitanda kwa muda wa miaka 8. Petro akamwambia,
Ainea, Yesu Kristo anakuponyesha. Simama ujitandikie kitanda chako wewe mwenyewe.
Na mara moja Ainea akasimama. Nao wakaaji wote wa Luda na bonde la Saroni walipoona jambo hilo, wakamugeukia Bwana. Katika muji wa Yopa kulikuwa mwanafunzi mmoja mwanamuke aliyeitwa Tabita, katika Kigriki ni Dorika, maana yake pongo. Mwanamke huyu alikuwa akifanya matendo mengi mema na kuwasaidia wamasikini. Katika siku zile akapata ugonjwa, naye akakufa. Walipokwisha kunawisha maiti yake, wakailalisha ndani ya chumba cha gorofi. Na kwa kuwa muji Luda ulikuwa karibu na muji Yopa, wanafunzi walikuwa wamesikia kwamba Petro yuko kule. Kwa hiyo wakatuma kwake wajumbe wawili kwa kumwambia,
"Tunakusihi ufike huku kwetu bila kukawia."
Mara moja Petro akaenda pamoja nao. Naye alipofika, wakamupeleka ndani ya chumba cha gorofi. Wajane wote wakamuzunguka Petro, wakilia na kumwonyesha kanzu na nguo zote Dorika alizowashonea wakati alipokuwa angali muzima. Petro akawaamuru watu wote waende nje, akapiga magoti na kuomba. Kisha akaelekea ile maiti na kusema,
"Tabita, simama."
Halafu Tabita akafungua macho. Na wakati alipomwona Petro, akaamuka na kuikaa. Petro akamushika mkono na kumusimamisha wima. Kisha akawaita wanafunzi na wajane, akamupeleka mbele yao akiwa mzima. Na habari hii ikaenea katika muji wote wa Yopa. Kwa hiyo watu wengi wakamwamini Bwana. Petro akakaa siku nyingi huko Yopa kwa fundi mumoja wa kutengeneza vitu vya ngozi aliyeitwa Simoni.